Semina ya siku mbili, semina ya kiufundi ambayo tulikuwa tuna makundi matatu tofauti. Kwanza wachezaji wetu wa timu ya taifa, lakini kundi la pili kwenye hii kundi la wachezaji wa timu ya taifa tuliongeza pia na wachezaji wengine ambao tunafanya recruiting ambao watakuja kuingia kwenye timu zetu za taifa. Lakini pia tulikuwa na walimu wa vilabu mbalimbali kutoka mikoa yote nchini. Lakini pia tulikuwa na kundi la tatu la majaji na marefa. Kwa hiyo tulikuwa tuna aina tatu za semina yetu ambayo ilikuwa inaendana kadiri ya hayo makundi. Kimsingi semina imekwenda vizuri, imefanikiwa, imefana sana. Na moja ya jambo kubwa ambalo sisi kama nchi tunajivunia, hawa wenzetu kutoka shirikisho la World Shotokan Federation, ilikuwa tumeletewa mwaliko rasmi. Moja ya jambo ambalo amekuja kulifanya Shihan Ali ni kutuletea mwaliko sisi kama nchi kushiriki mashindano ya dunia ambayo yatafanyika jijini Sofia nchini Hungary mwezi wa 11. Lakini katika kutupa hiyo hamasa tumepata udhamini au sponsorship ya mchezaji mmoja ambaye atatoka kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kutuwakilisha kama nchi kwenye mashindano yale. Huu ni udhamini ambao tunasema ile full sponsorship, kuanzia chakula, malazi, usafiri na gharama nyingine zote kwa mchezaji, lakini pia na mwalimu ambaye atakuwa ameambatana naye. Mashindano haya yatakuwa mwezi Novemba kama nilivyosema jijini Sofia nchini Hungary. Lakini pia tumempata hasa huyo mchezaji ambaye atakwenda kutuwakilisha kama nchi. Kwa kweli ni mchezaji mzuri sana. Sisi kama taifa tunajivunia, amekuwa akifanya vizuri kwenye mashindano mengi ambayo anatuwakilisha kama nchi, ana medali za dhahabu nyingi. Kwa hiyo hata tulipopata chaguo hilo kwa kusaidiana na wageni wetu, wakaona huyu anaweza kutuwakilisha. Hata sisi tumejua kwamba ni kweli tumepata uwakilishi mzuri, na mchezaji wetu anaitwa Ramadhani Hamis Nasoro. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa kwa mwaka wa pili sasa. Ni kijana mdogo ambaye tuna imani atakuja kuiletea sifa kubwa sana taifa hili. Ana kipaji kikubwa sana. Lakini pia tunategemea kwamba huko anakokwenda kutuwakilisha nchini Hungary mwezi wa 11 atatuletea medali za dhahabu. Hili hatuna shaka kwenye uzani wake, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Amekuwa akifanya vizuri wakati wote.
Kwa nafasi niliyoipata naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ni kama bahati kwangu. Tupo wengi, ila naamini ni jitihada ndo ambazo zimenifanya mpaka nimeweza kuchaguliwa kupata hiyo ofa. Naamini nitaenda kufanya vizuri inshallah.
Tumepata mafunzo mengi, tumepata mafunzo ya kata, komite na pamoja na mafunzo ya referee and judges kwa ufupi. Wito wangu kwa wanawake ama kwa watoto wa kike wasiogope kama wanavyodhani kwamba wakijifunza karate watakakamaa, watakuwa wanaumia, yani watabadilika muonekano wao kutoka kwa kuwa mwanamke kuwa labda mwanaume. Hapana, huo ni uongo. Unakuwa hivyo hivyo katika asili yako, lakini unapata vitu vingi vina vizuri, unakuwa unaimarika zaidi kwa afya, unaimarika katika akili, lakini pia unakuwa mwepesi katika activities zako.